Mpendwa msikilizaji wa redio hii ya Morning Star, sauti ya matumaini kwa watu wote. Karibu katika kipindi hiki ukipendacho cha
Mwayachunguza Maandiko.
Kipindi hiki huletwa kwako na wanadarasa wa kujifunza Biblia wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Amon Jackson Mukangara. Mengi ya masomo yanayosikika ni majibu kwa maswali ya wasikilizaji wetu. Ukiwa na swali lolote linalokutatiza katika Biblia, unaweza kutuuliza kupitia ujumbe mfupi kupitia namba za simu tutakazokupa mwishoni wa kipindi hiki. Kukuletea utangulizi huu, mimi ni mwanadarasa Rosemary James, nikikusihi uwe nasi hadi mwisho. Ni ada kwetu kuanza kipindi hiki kwa ombi fupi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wako unatubidisha tuyachunguze maandiko ili kuyafahamu yaliyo mapenzi yako. Hebu ukaibariki redio hii na wasikilizaji wake unapomtumia mtumishi wako Mwinjilisti Amon Mukangara kutuletea neno la uzima. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen.
Mimi naitwa Daniel Kitana.
Na mimi naitwa Janet Prosper.
Mpendwa msikilizaji, kutokana na maombi ya wengi, leo tunalazimika kurudia somo la Ijumaa iliyopita.
Darasa, somo hilo lilikuwa linahusu nini?
Huduma ya wanawake.
Huduma kama inavyoelezwa katika
Roho ya Unabii.
Hivyo basi, tutasikiliza maswali ya wasikilizaji wetu wapatao 20 yaliyoulizwa kuhusu ukuhani wa Agano Jipya.
Amina.
Kwa kuwa mengi ya majibu yatatokana na vitabu vya roho ya unabii, tunawaomba radhi wasikilizaji wetu ambao suala la roho ya unabii ni geni kwao.
Amen.
Lakini kwa kuwa roho ya unabii yatoka kwa Mungu, tunaamini wasikilizaji wetu wapya watajifunza nasi polepole na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kulielewa somo la leo, wakianzia na maana ya roho ya unabii kama atakavyoiainisha mtumishi wa Mungu atakapoanza kujibu maswali.
Amina.
Ni matumaini yetu kuwa mtakuwa wasikivu zaidi na kujifunza mengi katika marudio ya somo hili.
Kwa sasa tumkaribishe mwinjilisti awasalimie na kisha kutuongoza kipengele kwa kipengele.
Sawa kabisa.
Mwinjilisti, karibu.
Naam. Asante na amina. Daniel na Janet, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu mnaotegea sikio redio hii ya Morning Star, sauti ya matumaini kwa watu wote, ninawasalimu katika jina la Bwana na kuwasihi tuwe sote mpaka mwisho. Darasa itikieni.
Amen.
Janet, endelea kuelekeza tafadhali.
Abe, Tutaanza na msikilizaji wa kwanza aliyeleta meseji 5 mchanganyiko, ikiwa ni maswali, maoni na hukumu.
Kipengele cha kwanza,
Vitu hivi mtumishi mmevitoa wapi?
tumevitoa katika Biblia na vimethibitishwa katika vitabu vya roho ya unabii. Roho ya unabii ni nini? Ufunuo 19 mstari wa 9 hadi wa 10. Nimesema kitabu gani darasa?
Ufunuo sura ya 19 fungu la 9 na la 10.
Sura gani? Fungu gani? Msomaji,
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya Mwanakondoo.
andika nini? Endelea.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Fungu la 10.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Aha.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Usifanye hivi.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Darasa, kwa maana ushuhuda wa Yesu
ndiyo roho ya unabii.
Amen. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, roho ya unabii ni roho ya Mungu iwaendeayo watumishi wa Mungu kutokana na unabii ulio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 17 na 18. Msomaji,
Katika siku zile za mwisho,
ndiyo hizi tulizomo sasa, asemaje?
asema Bwana, Nitamiminia binadamu wote roho wangu.
Itakapokuwa hivyo, wapi hao watafanya nini?
Watoto wenu wanaume kwa wanawake Watatangaza ujumbe wangu.
Mstari wa 18.
Naam, hata watumishi wangu wanaume kwa wanawake Nitawamiminia roho wangu Siku zile, watautangaza ujumbe wangu.
Wapi hao nitawafanyia nini? Lini? Nao Sasa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa nini darasa?
Kwa mujibu wa Biblia,
Atoaye roho hii ya unabii kwa mtu mke au mtu mume ni Roho Mtakatifu, na anaitoa roho hiyo kama karama. Kama nini darasa?
Kama karama.
Naam, ili mtu huyo aliongoze kanisa la Kristo katika njia za haki na wokovu. Kipindi gani? Nyakati hizi tulizomo na zijazo. Roho hii ya unabii haitolewi ovyo. Hutolewa kwa wale ambao wana sifa zilizo katika Ufunuo 12 mstari wa 17, ambao ni watu gani hao msomaji?
Waliosalia, Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Wazishikao nini? Ushuhuda huo ndio nini darasa?
Ndiyo roho ya unabii.
Haya, roho hii ya unabii ndiyo itakayowakemea wanaume na wanawake wanaoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Roho hii ndiyo iwezayo kuikemea dhambi ya waandishi na Mafarisayo katika kizazi hiki kikaidi, kizazi akiitacho Yesu kuwa ni kizazi cha nyoka. Roho hii ya unabii ni mwendelezo wa ujumbe wa Mungu ndani ya kanisa la Mungu.
Biblia inaonyesha wazi kwamba tutaendelea kupokea ujumbe wa Mungu kwa njia ile ile iliyotumika kwa manabii walio katika Biblia. Ndiyo maana neno katika Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 ule mstari wa 20, neno hilo linasema hivi, msomaji,
Msitweze unabii.
msifanye nini darasa?
Msitweze unabii.
Sasa ni shukrani zetu kwa Mungu kwamba roho hii ya unabii alipewa mwanamama mmoja hapa duniani ajulikanaye kwa jina la Ellen White, ambaye ni miongoni mwa waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Kutokana na roho hiyo, Mungu akampa karamu ya uvuvio ambayo kwayo aliandika vitabu vingi sana kama mashauri, shuhuda na maonyo kwa wote wenye mwili na kanisa liwalo lote. Vitabu hivi hujulikana kama vitabu vya roho ya unabii. Vitabu gani darasa?
Vitabu vya roho ya unabii.
Nitalazimika basi kwa mara ya kwanza leo hii, lini darasa?
Leo hii.
Naam, kupanua wigo wa kuyachunguza maandiko hadi kuyachunguza maandishi. Darasa, mmesikia nilichokisema?
Ndiyo.
Leo tutayachunguza nini?
Maandiko.
Ambayo kwa Kiingereza huitwa yani nini darasa?
Scriptures. Biblia.
Na tutayachunguza pia ambayo kwa kimombo huitwa ni maandishi ya namna gani hayo?
Maandishi. Writings. Maandishi ya uvuvio.
Naam, inspired writings, yaliyoandikwa na nani?
Na Ellen White.
Ambaye anaaminiwa na kanisa la Adventista ya kwamba alikuwa.
Nabii wa Mungu.
Sasa katika imani ya Adventista wa Sabato, Biblia huitwa nuru kubwa. Maandishi ya Mama White huitwa nuru ndogo, ambayo ni muhimu sana kumwezesha mtu aiendee nuru kubwa na kuzingatia yote yaliyomo katika Biblia. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kwa mara ya kwanza kabisa maswali yote mtakayoyasikia yanatoka kwa Adventista wa Sabato ambao wana shauku ya kuelewa zaidi nafasi ya mwanamke katika huduma za kanisa kwa mujibu wa vitabu vya roho ya unabii, kufuatia somo zuri walilolisikia la ukuhani wa Agano Jipya. Darasa kwa leo, msingi wa kuyachunguza kwanza, na pili
Maandiko. Maandishi ya Ellen White.
ni kuwaimarisha ndugu zangu wa Sabato katika imani moja isiyo na mafarakano, ili hila za shetani kulifarakanisha kanisa zipate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya darasa.
Amen.
Ujuzi alionipa Mungu kuyachunguza maandiko ni huo huo alionipa kuyachunguza na nini darasa?
Maandishi ya roho ya unabii.
Maandishi gani? Sasa basi, nitakachofanya kwa leo ni kitu chepesi tu. Hoja au swali lolote litakapotolewa, tutalitafutia jibu lake katika maandishi hayo ya roho ya unabii, kwa vile tayari ufafanuzi wetu katika Biblia umekwisha wekwa wazi. Ni kama rafiki zangu Waislamu, ikiwa kuna jambo ambalo limesemwa katika Qur'ani tukufu lakini likahitaji kufafanuliwa zaidi, wafanyacho ndugu zangu hawa ni kuziendea hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi mbili za kuaminika ni Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sasa kwa ndugu zangu wa Adventista wa Sabato, walichonacho wao ni magombo ya roho ya unabii, na hivyo basi hatuna budi kuyaendea hivyo leo ili kukidhi mahitaji ya mioyo yao, sana sana kwa wale ambao maandishi hayo huyasikia tu lakini hawajawahi kuyasoma wenyewe au kusomewa, na hasa ikizingatiwa kwamba yote yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ni sehemu kidogo sana kiduchu ambayo yamekwisha kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Nasi hapa basi tutayasoma kwa lugha hiyo hiyo ya Kiingereza, lakini Roho Mtakatifu atatupa tafsiri ya papo kwa hapo.
Amina.
Baada ya kuyasemayo basi, turudi sasa kwenye swali la msikilizaji wetu ambalo kipengele chake cha kwanza kilikuwa, vitu hivi mtumishi mmevitoa wapi? Nikajibu kwa kusema tumevitoa katika Biblia na pia twathibitisha tuyafundishayo kwa njia ya vitabu vya roho ya unabii. Kipengele cha pili,
Kipindi cha Yesu hawakuwepo wanawake?
walikuweko. Kipengele cha tatu,
Mbona katika mitume 12 hakuna mwanamke hata mmoja aliyemchagua?
jibu langu ni hili: Yesu hakutaka wote wawe mitume. Msomaji, tusomee wa Efeso 4 ule mstari wa 11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Ndio hao 12, baadaye akaongezeka na mtume Paulo.
na wengine kuwa manabii,
Ndio hao wakiwemo na akina Mama White. Endelea.
na wengine kuwa wainjilisti,
Ndio hao wakiwemo na akina Amon Mkangara
Amen.
na wengine
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
wengi wengi, kwa lugha ya mitaani lukuki. Darasa, je, wote aliwafanya mitume?
Hapana.
Michael,
Tena mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
tena mtaifahamu nini nayo kweli?
Amen.
Kwa hiyo mbali na mitume, kanisa linao nani?
Manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu.
Wengine wengine ambao ni wa jinsia gani?
Jinsia zote, jinsia ya kiume na ya kike.
Zipi hizo? Katika kanisa la nani?
Kanisa la Kristo.
Haleluya darasa.
Amen.
Amen.
Kipengele cha 4,
Au agizo la Mungu sasa latoka GC?
GC. Mpendwa, wewe unayeuliza, unajithibitisha na kujishuhudia kwa maneno yako mwenyewe ya kuwa wewe ni Msabato.
Na kwa jinsi hiyo unaufahamu ukweli kwamba GC, yani General Conference, ndicho chombo cha Mungu alichokiweka kuliongoza kanisa lake ulimwenguni, ili kanisa liwe na umoja, sauti moja, imani moja, Bwana mmoja na ubatizo mmoja, licha ya utofauti katika utaifa, kabila, lugha na jamaa. Je, unamhoji Mungu kutumia chombo chake cha utume ulimwenguni alichokiweka kuhubiri Injili kwa watu wote? Ukatafakari juu ya fikra zako. Kipengele kinachofuata,
Mbona Biblia mpaka roho ya unabii hatuna mwanamke kuitwa mchungaji, mzee wa kanisa au shemasi?
kuna tofauti kubwa kati ya kuitwa na kutenda. Leo roho ya unabii itakuonyesha jinsi wasioitwa wachungaji au wazee wa kanisa au mashemasi walivyo watendaji wa kazi hizo hizo mbele za Mungu kwa watu wake. Thawabu hazimo katika kuitwa vyeo na wanadamu. Thawabu zimo katika kutenda nini darasa?
Mapenzi ya Mungu.
Kipengele kinachofuata.
Fundisho la akina mama kuwa wachungaji limekuja karibuni.
Sawa.
Au haya mafunuo Mungu kaleta miaka hii? Je, mwanzo alisahau?
Mpendwa, utakuwa na heri ukitambua kuwa Mungu hutenda kazi zake kila siku na kwa kuwatumia watumishi wake, wainjilisti, wachungaji na walimu, manabii na mitume. Tungo la swali lako kuwa au Mungu alisahau ni kuonyesha usivyomjua Mungu. Mungu hasahau, na kwa hiyo wewe ndiye uwe makini.
Meseji ya pili.
Je, kuna sehemu yoyote kwenye Biblia au roho ya unabii iliyosema mwanamke awe mzee wa kanisa au mchungaji? Nipe andiko kutoka roho ya unabii, sio kanuni ya kanisa. Maana naona mmetengeneza kanuni mpya ya haki sawa. Na kwa nini mwanamke hawekewi mikono? Kama una andiko litoe. Na kwa nini katika mitume wa Yesu hakukuwa na mtume mwanamke? Au hawakuwepo wanawake kipindi cha Yesu? Au Yesu alikuwa mbaguzi?
Kwanza, kwa swali lako na vipengele vyake vyote, tukusomee Mhubiri 7 mstari wa 10. Msomaji,
Mhubiri 7:10. Usiseme, kwani siku za kale kupita siku hizi? Maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo.
maana
Maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo.
pili, hii meseji haina jipya isipokuwa kushutumu kanisa la Mungu kwa limetengeneza kanuni ya kanisa mpya ya haki sawa, ishara kwamba mleta hoja hana imani nayo. Na hii ni kukwambia ndugu msikilizaji kuwa huyu mwenzetu mleta hoja ni msabato asiyekubaliana na wasabato wenzake, yale yale kwamba mimi ni bora kuliko wengine, mimi ni mjuzi kuliko wengine, mimi nina haki kuliko wengine, mimi ni mtakatifu kuliko wengine. Langu kwa hapa ni moja tu, kwamba Roho wa Mungu aliyeliongoza kanisa lake kutengeneza kanuni ya kuliongoza kanisa lake ndiye huyo atakayeweka mambo yote hadharani leo ili ijulikane mwenye haki ni nani, mlalamikaji au ni kanisa. Na kama huyo mlalamikaji ndiye kanisa la Kristo kwa sasa, ambaye dunia yote inapaswa kuokolewa kupitia kwake, tutajua kwa kuzipima kauli zake hizo leo katika roho ya unabii.
Meseji ya tatu.
Najua watumishi wa kanisa la dash dash
Hiyo dash dash ni kusema jina tumelihifadhi.
kwenye kanisa la Mungu wapo wengi kuanzia GC, mamluki tunao wengi.
Huyu rafiki yangu sasa ni huyo huyo, lakini nahisi kama anaenda kuvuka mipaka. Rafiki, nikuonye kwa upendo na kwa huruma juu ya kasi ya mdomo wako. Neno hili la Yesu katika Mathayo 7 mstari wa kwanza hadi wa 3 ni kwa ajili yako. Msomaji, usifanye nini?
Msihukumu, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi.
Kwa kuwa
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
na kipimo. Fungu la 3.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Si hilo tu, hili nalo likuletee ujumbe na ni maneno ya Yesu unayemtumikia. Mathayo 12 ule mstari wa 36 na 37. Msomaji,
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
kila neno lisilo nini? Aha. Siku gani darasa?
Siku ya hukumu.
Kwa kuwa
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
na kwa maneno yako. Haya, hapa duniani Yesu ameliweka kanisa lake. Wewe unasema kanisa hilo lina mamluki. Au niseme hivi, kwa lugha nyingine, hapa duniani Yesu amemweka mke wake ambaye ni kanisa takatifu. Wewe ukasema kanisa hilo si takatifu. Hey, kanisa lililokuzaa. Na Biblia katika mambo ya kiroho imesema waheshimu baba yako na mama yako, mheshimu Mungu wako, liheshimu kanisa lake. Unafikiri mume wa huyo mke ataichukuaje kauli yako hiyo wewe? Ni kusema unamuondolea Yesu ukuu wake na kumpa shetani sifa hizo, sawasawa na wale ambao walisema Yesu anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli, wakatoa utukufu wa Mungu wakampa shetani. Wewe unakwenda huko huko.
Unamuondolea Yesu ukuu wake na kumpa shetani kwamba ndiye mwenye nguvu za kulishinda kanisa la Yesu, hali ya kuwa yeye alisema kanisa langu nitalijenga, nguvu za kuzimu hazitalishinda.
Amina.
Amina.
Kila neno lisilo maana.
Kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Aha. Ndio. Nani kasema hayo darasa?
Ni Yesu Kristo mwenye kanisa linaloshutumiwa kuwa lina mamluki
Ambaye ndiye mwenye nini? Kanisa gani? Hiyo ni tahadhari kwa nani?
kwa aliyetoa kauli hiyo.
Meseji ya nne.
Unaonaje ukasema kuwa Sabato ni siku yoyote atakayo mtu kama Jumatatu, Jumanne na kadhalika? Maana vyote vilikaa patakatifu pa patakatifu.
Mpendwa, naamini ulimi wako usipouchunga utakufikisha pabaya katika haya masuala ya kiroho. Ingekuwa ni heri kuziogopa hukumu za Mungu, ukizingatia tulichokusomea katika Mathayo 12 mstari wa 36 na 37. Utoapo mapendekezo hayo kwa mtumishi wa Mungu, mbingu zinakusikia unavyomshawishi aache ukweli wa neno la Mungu, afundishe mambo ya danganyayo. Una hatari ya kuulizwa, nani kakutuma? Upande mmoja ulichukia kanisa la Kristo, useme lina mamluki, wewe ndiye mtakatifu, mjuzi wa kila jambo, mwenye haki. Upande wa pili umrubuni mti wa mafuta wa Bwana ndani ya kanisa hilo, afuate mawazo yako, aiache njia ya kweli, ahubiri maneno ya danganyayo. Nani kakutuma ukaange bisi alafu uache wenye meno ndio atafune? Tafuna mwenyewe. Uongo huo si uhubiri mwenyewe, huo ulimi. Yakobo 3 mstari wa 6.
Nao ulimi ni moto.
Nao ulimi ni nini?
Nao ulimi ni moto.
Aha.
Ule ulimwengu wa uovu.
Naam.
Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu.
Umewekwa wapi? Nao ndio.
Nao ndio uutiao mwili wote unajisi.
Na kwa jinsi hiyo
Huwasha moto mfulizo wa maumbile.
Aha.
Nao huwashwa moto na jehanamu.
Habari ndiyo hiyo. Mtu wa Mungu awaye yote achukue tahadhari, auchunge ulimi wake.
Meseji ya tano.
Wale wote wanaofikiri wameitwa kujiunga katika mchakato katika kutetea haki za wanawake na mitindo ya mavazi, ni bora wangejitenga na ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu roho aliye upande wao hana mapatano na roho wa Mungu, kwa sababu maandiko yako wazi kuhusu haki za wanawake na wanaume. Ellen White, Shuhuda kwa Kanisa, Volume 1, ukurasa wa 457.
Ni huyo huyo rafiki yangu. Hapa niseme hivi, methali ya wahenga inasema, fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atatambua. Rafiki, Roho wa Mungu ananionyesha wazi wazi kwamba nia yako ya kunukuu maandishi ya Ellen White kutoka katika shuhuda za kanisa ni kuwatangaza wale wote wanaozungumzia haki za wanawake kuwa wamepotoka na wako kinyume na Biblia katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu. Ndicho unachokisema, ndivyo Roho anavyoniongoza nilitafsiri hivyo. Narudia kumnukuu Yesu katika Mathayo 7 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji, msifanye nini?
Msihukumu, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi.
Kwa kuwa
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
na kipimo. Haya, alichonielekeza Roho Mtakatifu ni kukusaidia ufahamu kwamba umemnukuu Mama White kwa udanganyifu, na ninamwomba Mungu akusamehe kwa hilo. Kile alichokimaanisha Mama White wakati analiandikia kanisa umekificha, na Roho ananiambia nikilete hadharani ili watu wa Mungu waifahamu ile kweli itakayowaweka huru.
Amen.
Amen.
Nukuu ulioileta ilikuwa haihusiani na ukuhani wa Agano Jipya, wala ilikuwa haiungi mkono unyanyasaji wa kijinsia ndani ya kanisa la Mungu. Zingatia maneno hayo. Alichokuwa akikisema Mama White kuliambia kanisa ilikuwa juu ya kuzuka kwa mtindo wa mavazi ya Kimarekani, American costume, mtindo ambao uliibuka kinyume na matakwa ya Mungu, ambapo Biblia iko wazi juu ya vazi lipi limpasalo mwanamke na lipi limpasalo mwanamume. Jambo alilokuwa akisisitiza Mama White ndilo fundisho ambalo darasa hili limekwisha lileta kwa watu wa Mungu kuhusiana na wanawake kujipamba na kusuka nywele. Ni kusema basi kila alichokisema Mama White ndicho tunachokihubiri.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo fikra zako kwa hilo, Waswahili wanasema zimeruka patupu. Uwe mpole tu, ujifunze kwa Bwana. Sasa tumsikie Mama White ili kudhihirisha tukisemacho. Haya, katika kitabu cha Mama White kijulikanacho kwa jina la Testimonies for the Church Volume 1, Shuhuda kwa Kanisa, sura ya 11 inayoitwa Reform in Dress, kuanzia ukurasa wa 456 hadi 457. Haya ndiyo asemayo Mama White na tunamnukuu. Msomaji,
Some who believe the truth may think that it would be more healthful for the sister to adopt the American costume.
Baadhi ya wanaoamini ukweli wanaweza kudhani ya kwamba itakuwa bora zaidi kwa wanawake kuiga mtindo wa mavazi wa Kimarekani.
I saw that God's order has been reversed and his special directions disregarded by those who adopt the American costume.
Nimeona ya kuwa utaratibu wake Mungu umepinduliwa na maagizo yake nyeti yamedharauliwa na wale wanaoiga mtindo wa mavazi wa Kimarekani.
I was referred to Deuteronomy 22, verse 5.
Nilielekezwa kurejea katika Kumbukumbu ya Torati 22 mstari wa 5.
The woman shall not wear that which pertaineth unto a man,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
neither shall a man put on a woman's garment.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
For all that do so are abomination unto the Lord thy God.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
God would not have his people adopt the so-called reform dress.
Mungu hataki watu wake kuiga kile kinachoitwa matengenezo katika mavazi.
It is immodest apparel, wholly unfitted for the modest, humble followers of Christ.
Ni mavazi yasiyo staha, tena yasiyofaa kabisa kwa wale walio wafuasi wake Kristo wenye heshima na unyenyekevu.
There is an increasing tendency to have women in their dress and appearance as near like to the other sex as possible,
Upo mwelekeo unaoshamiri wa kuwafanya wanawake wafanane kwa kadri iwezekanavyo na wanaume katika mwonekano na mavazi yao,
and to fashion their dress very much like that of men.
na kuyaunda mavazi yao yaakisi yale ya wanaume.
But God pronounces it abomination.
Lakini Mungu analiita jambo hili kuwa ni machukizo.
Darasa, tuko pamoja?
Ndiyo.
Je, pamezungumziwa hapo ukuhani wa Agano Jipya?
Hapana.
Kilichozungumzwa ni kile ambacho tumekwisha kihubiri, sio?
Ndiyo.
Sasa usikilize Mama White anavyomalizia. Read on, sister.
Those who feel called out to join the movement in favor of women's rights and the so-called dress reform might as well sever all connection with the third angel's message.
Wao wanaojisikia wito wa kujiunga na harakati za kupigania haki za wanawake na kile kiitwacho matengenezo katika mavazi, ingelikuwa bora zaidi kwao kujitenga kabisa na ujumbe wa yule malaika watatu.
The spirit which attends the one cannot be in harmony with the other.
Roho inayomhudumia huyu haiwezekani kuwa na umoja na ile imhudumiayo yule.
The scriptures are plain upon the relations and rights of men and women.
Maandiko yako wazi kuhusu mahusiano na haki za wanaume na wanawake.
Sasa tutakwenda kuona zaidi jinsi Mama White anavyozungumzia haki za wanawake na wanaume katika maandiko matakatifu kwa kadri tutakavyokuwa tukijibu maswali yaliyo mbele yetu kutoka kwa wasikilizaji wetu. Janet,
Tumsikilize msikilizaji wa pili.
Acha kupotosha maandiko.
mambo hayo.
Naamini kwamba mwanamke kuhubiri ni sawa, lakini mwanamke kuwa kiongozi ndiyo natia shaka.
Ehe. Unatia shaka?
Ndiyo natia shaka. Wewe unayasoma wapi? Hata wanafunzi wa Yesu hakuita mwanamke. Hauna somo lolote hapa, mimi niko Tarime.
Ehe.
Kwako mwinjilisti, karibu kwa majibu na ufafanuzi.
Unajua, zamani nikisafiri kwa barabara kutoka mkoa mmoja hadi mwingine, nilikuwa nakutana na vibao vikisema karibu mkoa wa Mwanza, karibu mkoa wa Shinyanga, karibu mkoa wa Morogoro, karibu mkoa wa Tanga. Lakini nikashangaa siku moja nilipofika mpakani mwa mkoa wa Mwanza na Mara, karibu tu na hapa kwetu Bunda, nikakutana na kibao pale wilaya ya Bunda inapoungana na sasa hivi inaitwa nini, wilaya ya Busega. Nikakutana na kibao kinachosema sasa unaingia mkoa wa Mara. Sio karibu mkoa wa Mara, sasa unaingia mkoa wa Mara. Nikashangaa. Kwingineko naambiwa karibu, lakini hapa nyumbani. Hoja kama hii zikija, una somo lolote hapa. Hii inanikumbusha sasa unaingia mkoa wa Mara. Lakini niseme mambo manne hapa kwanza. Jambo la kwanza, ndugu yangu unayenisikiliza, hata uone kwamba sina somo hapa au sina ujumbe hapa, mtu asiye na ujumbe huo nao ni ujumbe.
Naam.
Mtu asiye na somo hilo nalo ni somo.
Amen.
Acha ambao hapo pasipokuwa na somo kwao liwe ni somo.
Amina.
Amina.
Jambo la pili, niliwahi kufundisha hapa ya kwamba kuna tofauti kati ya headship na leadership. Kwenu mnaofahamu Kiingereza, kuna tofauti kati ya kichwa na uongozi. Nikasema uongozi ni wa jinsia zote, na leo nikutolee mfano.
Wakati taifa la Israeli lilipokuwa linaongozwa na Mungu kama mfalme na mtawala wao, Mungu akaweka uongozi wa taifa kwa waamuzi, kwa Kiingereza judges. Leo waweza kuwaita majaji, kama vile unavyosikia jaji mkuu. Ukalisikie na kulizingatia hili sasa. Biblia inathibitisha kuwa katika kipindi cha Waamuzi 17, mwamuzi wa 4 wa Israeli alikuwa mwanamke aliyeitwa Debora. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Msomaji,
Basi Debora nabii mke,
nabii wa jinsia gani darasa?
Jinsia ya kike.
Aha.
mkewe Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Ndiye alikuwa nani? Fungu la 5, ile sehemu ya mwisho.
Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Awafanyie nini? Unaona, ndume za Israeli zikaenda kwake ili awaamue mwanamke. Hilo halikuwapa shida wanaume wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu walijua hayo ndiyo yalikuwa mapenzi ya Mungu.
Amina.
Inakuwaje wa leo wasielewe mapenzi ya Mungu na hali ya kuwa yameandikwa wazi wazi katika Biblia?
Hapo sasa.
Ikiwa Mtume Paulo amesema wazi wazi kwamba baada ya pazia la hekalu kupasuka hakuna mtu mume wala mtu mke, bali wote ni mwili mmoja katika Kristo, ni hubiri gani litakalo kuongoa ndugu yangu? Na ni nani amekutuma kulirudisha pazia aliloliondoa Mungu?
Hapo sasa.
Jambo la tatu, Yesu ametuambia wanaume na wanawake wote maneno haya katika Mathayo 23 mstari wa 10. Msomaji?
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Sasa ikiwa hivi ndivyo ung'ang'anizi wa mtu wa jinsia ya kiume kuitwa kiongozi kwa kujiinua juu ya mwanamke katika mambo ya kiroho ndani ya kanisa la Kristo unatoka wapi?
Tuambie mwinjilisti.
Jambo la nne, Waefeso 5 mstari wa 23. Msomaji?
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Haya, hapa kuna lugha mbili, moja ya kimwili, nyingine ya kiroho. Kimwili, mume ni kichwa cha mkewe. Kiroho, Kristo ni kichwa cha kanisa. Na hapa ndipo itokapo maana ile kwamba Kristo ni mume na kanisa ni mke wake. Swali, ikiwa Mtume Paulo amekwisha sema dhahiri kuwa ndani ya Kristo hakuna mtu mume wala mtu mke, na kwamba sisi sote ni kanisa, na kwa maana hii kwamba kanisa ndilo mke wa Kristo, wewe ujiinuaye kuwa na wewe ni mwanaume, umeutoa wapi wanaume huo? Unazungumza katika mwili au katika roho? Pendwa, Biblia inatuambia wazi katika Wagalatia 5 mstari wa 16 na 17 kwamba enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. Ukimwona mtu mume ndani ya kanisa la Kristo anashupalia na kumshusha mwanamke kwenye mimbari kwa maguvu, kama nilivyowahi kusikia mahali fulani, basi ujue hiyo ndume inakwenda kwa jinsi ya kimwili na si roho. Niongezee kitu hapa. Isaya 54 ule mstari wa 5 na wa 6. Msomaji?
Kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Nini?
Kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Lugha ngeni hiyo. Tarime mpaka Israeli.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Aha.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Fungu la 6.
Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni.
Tusiishie hapo. Dozi ya asubuhi, mchana na jioni ni hii. Yeremia 3 mstari wa 14. Msomaji?
Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu.
Maana mimi ni nani?
Maana mimi ni mume wenu.
Haya, ikiwa yeye ni mume kwetu, sisi ni nani kwake? Tarime na Israeli yote kwa lugha ya mitaani kwetu mtajiju.
Hebu twende kwa msikilizaji wa tatu.
Mtu wa Mungu, fundisho kuhusu wanawake kuhubiri kanisani unalitoa kwa mujibu wa siasa na sera za wakubwa au kwa mujibu wa andiko?
Mambo hayo.
Kwa jinsi ufanyavyo, je, mwenye utata na ana nia ya kuelewa ataelewa kitu?
Ni kujibu kwa kipengele cha A na B. Kipengele cha A, Mungu ni mtumikiaye, ndiye Mungu wa miungu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Zaidi yake hakuna wakubwa, wawe ni wa siasa, wawe ni wenye sera. Tunalolihubiri ni neno takatifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika Biblia yake.
Amen.
Amen.
Kipengele cha pili, mpendwa, ni kuombee tu uwe miongoni mwa watu wote wanaobarikiwa. Utakuwa na shida ikiwa wenzako wanabarikiwa tena sana, lakini wewe hubarikiwi. Yaani unapata utata wa kuelewa wakati wenzako wanaelewa. Huo utata si tatizo langu, tatizo la utata liko kwako.
Sawa kabisa.
Hebu msikilize mwenzako kwa somo hilo hilo ulilosikia, anasemaje baada ya kulisikia kama ulivyolisikia kuhusu ukuhani wa Agano Jipya.
Mwinjilisti, mimi nilikuwa miongoni mwa wapingao wanawake kuwa watumishi. Sasa nimekubali.
Amen.
Amen.
Na kuomba urudie somo la sala 5. Ubarikiwe mwinjilisti. Asante.
Amina.
Amina.
Unaona, wenzako wanaongoka mpaka kuomba somo la sala 5.
Mchezo. Haleluya darasa.
Amen.
Amen.
Vipi msikilizaji wa nne?
Mwinjilisti, hata Yesu alipokuwa akianzisha kanisa lake aliweka uongozi wa wanaume. Je, aliwabagua wanawake au ni utaratibu tu wa Injili kama Mtume Paulo asemavyo?
Tutapata jibu mbele kwa mbele.
Na sasa msikilizaji wa tano.
Mwinjilisti, mimi nilikuwa miongoni mwa wapingao wanawake kuwa watumishi. Sasa nimekubali na kuomba urudie somo la sala 5. Ubarikiwe mwinjilisti. Asante.
Kwa ombi la sala 5, Mwenyezi Mungu akitujalia tutalirudia somo hilo.
Amina.
Amina.
Na sasa msikilizaji wa sita.
Mtu wa Mungu, tunazidi kubarikiwa sana kwa huduma yako ya kiroho.
Amina.
Naomba kuuliza swali. Kuna wanaodai kwamba sababu ya Mungu kuwapa wanaume kazi ya kuhubiri ni kwa kuwa uwezo wao ni mkubwa kuliko wa wanawake. Je, hoja hii inaungwa mkono na roho ya unabii?
Sikiliza hiki akisemacho Ellen White katika Manuscript Releases Volume 5 ukurasa wa 325 na 326. Msomaji.
There are women who should labor in the gospel ministry.
Wapo wanawake ambao yawapasa kutumika katika huduma ya Injili.
In many respects, they would do more good than the ministers who neglect to visit the flock of God.
Darasa, mmesikia?
Ndiyo.
Tafsiri.
Kwa njia zilizo nyingi wao wanao uwezo wa kutumika kwa uzuri zaidi kuliko wale wachungaji wasiojali kulitembelea kundi lake Mungu.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie na afahamu.
asomaye
Vipi je msikilizaji wa saba? Mwalimu, kuhusu dhambi ya waandishi na Mafarisayo, je, huko nyuma kanisa liliwahi kuitenda kwa kuwanyanyasa wanawake? Na kama ndivyo, roho ya unabii ililiona hilo? Tunakuombea hekima na ufahamu kutoka mbinguni unapojibu swali hili.
Amina. Haya, tumsikie asemacho Mama White katika Pastoral Ministry ukurasa wa 77. Msomaji.
There are ministers' wives who have been devoted, earnest, whole-souled workers, giving Bible readings and praying with families.
Wapo wake za wachungaji ambao wao wamekuwa waaminifu, makini na watumishi wachapakazi, wakifundisha Biblia na kuomba pamoja na familia.
Darasa, wakifundisha nini?
Wakifundisha Biblia.
Haya, mchungaji mwanaume anafundisha nini?
Hufundisha Biblia.
Je, kuna tofauti yote kati anayefundisha Biblia na anayefundisha Biblia?
Hapana.
Bali wote
hufundisha Biblia.
Read on, sister.
These women give their whole time and are told that they receive nothing for their labors because their husbands receive their wages.
Wanawake hawa hujitolea muda wao wote, nao huambiwa kwamba hawatapokea chochote katika utumishi wao kwa kuwa waume zao ndio hupokea mishahara kwa niaba yao.
I tell them to go forward and all such decisions shall be reversed.
Mimi nawaambia kwamba wasonge mbele na maamuzi yote ya namna hiyo yatakuja kutanguliwa.
Darasa, lililo la haki mbele ya Mungu hutanguliwa?
Hapana.
Bali linalotanguliwa ni lipi?
Lisilo la haki.
Na kwa kuwa ni dhambi, je, roho ya unabii iunge mkono dhambi hiyo?
Hapana.
Read on, sister.
When any such decision as this is made, I will in the name of the Lord protest.
What will you do in the name of the Lord?
I will in the name of the Lord protest.
Mkalimani.
Endapo uamuzi wowote wa namna hii utafanywa, mimi kwa jina lake Bwana nitaupinga.
Naam, kuipinga dhambi ya waandishi na Mafarisayo. Go on, sister.
I will feel it in my duty to create a fund from my tithe money to pay these women who are accomplishing just as essential work as the ministers are doing.
Nitashawishika kuwa ni wajibu wangu kuunda mfuko maalum kutoka katika zaka yangu ili kuwalipa wanawake hawa wanaotenda utumishi ule ule ulio sawa na wautendao wachungaji.
Huyo ni Ellen White akidai haki sawa kati ya nani na nani?
Kati ya wanaume na wanawake.
Katika kanisa la nani?
Kanisa la Kristo.
Go on, sister.
And this tithe I will reserve for work in the same line as that of the ministers, hunting for souls, fishing for souls.
Nayo zaka hii nitaitunza kwa ajili ya kazi sawia na ile ya wachungaji.
Kazi gani hiyo?
Ya kuzisaka roho, ya kuzivua roho.
Kazi ambayo Ellen White ameona inafanywa na nani?
Wachungaji wa kiume.
Na kumbe ni kazi hiyo hiyo inayofanywa na nani?
Na wanawake, ni wake wa wachungaji.
ambao pia Aliye na sikio la kusikia darasa
na asikie, na afahamu.
asomaye
Hebu twende kwa msikilizaji wa nane.
Mwinjilisti pamoja na wanadarasa wengine, hongereni kwa kipindi kizuri cha Mwayachunguza Maandiko.
Amen.
Kulingana na somo lako la ukuhani wa Agano Jipya, je, Mama White aliwahi kuikemea dhambi ya waandishi na Mafarisayo kanisani?
Ukasikilize Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa 255 mpaka 259. Msomaji.
Dear Brother M,
Mpendwa kaka M,
Darasa, huyo Brother M au kaka M ni wa jinsia ya kike?
Hapana.
Bali ni wa jinsia gani?
Jinsia ya kiume.
Ambayo inahusika kwa dhambi gani?
Dhambi ya waandishi na Mafarisayo.
Haya, tuisikilize.
I have been shown in a vision that you have defects in your character which must be remedied.
nimeonyeshwa katika njozi kwamba unazo dosari katika tabia yako ambazo sharti zirekebishwe.
You are not right in your views and feelings in regard to your wife.
Hauko sawa katika mitazamo na hisia zako kumhusu mkeo.
Ambaye ni wa jinsia gani darasa?
Jinsia ya kike.
You do not appreciate her.
Wewe haumthamini.
Tabia hiyo iko kwa watendao dhambi gani darasa?
Dhambi ya waandishi na Mafarisayo.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
asomaye
Na afahamu.
Tumsikilize msikilizaji wa 9.
Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana kwa kutufafanulia maandiko.
Amina.
Mimi naikiri dhambi ya waandishi na Mafarisayo. Ni wanaume wengi tunayoitenda. Swali langu ni hili: je, roho ya unabii imeipambanua dhambi na kuitolea tamko? Tafadhali tusaidie. Mungu akubariki.
Amina. Jibu lake tutamsikia Mama White kutoka Manuscript Releases Volume 5 ukurasa wa 323 hadi 324. Msomaji.
Injustice.
What?
Injustice has been done to women who labor just as devotedly as their husbands.
Aha. Mkalimani.
Dhuluma.
Nini?
Dhuluma imetendeka kwa wale wanawake watendao kazi kwa kujitoa sawa sawa na waume zao,
Aha.
And who are recognized by God as being necessary to the work of ministry as their husbands.
na ambao wanatambuliwa naye Mungu kwamba wao ni wa muhimu kwa kazi ya uchungaji kama walivyo waume zao.
Darasa hilo limeingia moyoni.
Ndiyo.
Go on, sister.
The method of paying men laborers and not their wives is a plan not after the Lord's order.
Mkalimani.
Mfumo wa kuwalipa watumishi wanaume na sio wake zao ni mpango unaopingana na utaratibu wake Mungu.
The Lord does not favor this plan.
Bwana hauridhii mpango huu.
This arrangement, if carried out in our conferences, is liable to discourage our sisters from qualifying themselves for the work they should engage in.
Utaratibu huu endapo utaendeshwa katika majimbo yetu, utawakatisha tamaa dada zetu wasijikamilishe kwa kazi ambayo wanapaswa kujishughulisha nayo.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
asomaye
Na afahamu.
Hebu twende kwa msikilizaji wa 10.
Mwinjilisti Mukangara.
Naam.
Asante kwa somo zuri la ukuhani wa Agano Jipya. Ulitusomea Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, ambapo Bwana Yesu alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Naomba kufahamu kama Mama White ameizungumza karama ya walimu kwa wanawake. Barikiwa.
Pastoral Ministry ukurasa wa 78. Msomaji.
Again and again, the Lord has shown me that women teachers are just as greatly needed to do the work to which He has appointed them as are men.
Tena na tena Bwana amenionyesha kwamba walimu wanawake wanao umuhimu ule ule wa kuhitajika kuitenda kazi ile Bwana aliyowaagiza kama ilivyo kwa wanaume.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
asomaye
Na afahamu.
Vipi msikilizaji wa 11?
Mwinjilisti.
Naam.
Inaonekana hujasoma vitabu vya roho ya unabii.
Wewe ndio umesoma? Haya.
Sisi tumevisoma sana na hakuna popote ambapo Mama White anazungumzia mwanamke kuwa pasta au mwanamke kufanya kazi za kiuchungaji. Mafundisho yako ni kinyume na roho ya unabii. Kama una hoja, ilete kwa ushahidi.
Darasa, mtetezi wangu Mtetezi wangu
Yu hai. Yu hai.
Haya, tutamsikiliza Mama White katika Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 390. Msomaji.
Missionary work, introducing our publication into families, conversing and praying with and for them is a good work and one which will educate men and women to do pastoral labor.
Kazi ya umishonari, yaani kupeleka vitabu vyetu kwa familia mbalimbali, kuzungumza nao na kuwaombea pamoja na kuomba nao, ni kazi iliyo njema, nayo itawaandaa wanaume na wanawake kutenda kazi ya uchungaji.
Amen and hallelujah. Darasa, mmelisikia hilo?
Ndiyo.
Kumbe kinachotakiwa ni kwa wanawake na wanaume kufanyiwa nini darasa?
Kuelimishwa.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
Asomaye
na afahamu.
Na sasa msikilizaji wa 12.
Mwinjilisti.
Naam.
Ikiwa wanawake watakuwa wachungaji, je, wanaweza pia kuwekewa mikono kwa huduma yao hiyo?
Kwa habari ya kuwekewa mikono, tutasoma Pastoral Ministry ukurasa wa 75. Msomaji.
Women who are willing to consecrate some of their time to the service of the Lord should be appointed to visit the sick, look after the young, and minister to the necessities of the poor.
Wanawake walio radhi kutenga sehemu ya muda wao kwa huduma yake Bwana wanapaswa kupewa wadhifa wa kutembelea wagonjwa, kuwalea vijana na kuhudumia mahitaji ya maskini.
They should be set apart to this work by prayer and laying on of hands.
Wanapaswa kutengwa kwa kazi hii kwa njia ya maombi na kwa kuwekewa mikono.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
Asomaye
na afahamu.
Tumsikilize msikilizaji wa 13.
Mtumishi wa Baba, miongoni mwetu wa Sabato wapo wanaodai kusoma sana vitabu vya Mama White na kutuambia kwamba amekataza wanawake wasihubiri Injili ila wafanye kazi za nyumbani tu. Wanasema eti wanawake hawakuwahi kuhubiri Injili. Je, madai haya ni kweli? Roho wa Mungu akuongoze kujibu swali hili.
Amina. Pastoral Ministry ukurasa wa 76. Msomaji.
Women can be the instruments of righteousness, rendering holy service.
Wanawake wanaweza kuwa vyombo vya utakaso wakitoa huduma takatifu.
Darasa, mchungaji wa jinsia ya kiume anapohubiri ni huduma gani hiyo anayoitoa?
Huduma takatifu.
Na hapa tunaambiwa wanawake nao wanaweza kutoa
huduma takatifu.
Haya, kama kuhubiri ni huduma takatifu, sikia maneno. Read on, sister.
It was Mary that first preached a risen Jesus.
Alikuwa ni Mariamu aliyekuwa mtu wa kwanza kuhubiri habari za Yesu aliyefufuka.
Darasa, mmesikia kuwa alikuwa mwanamume aliyekuwa wa kwanza kuhubiri habari za kufufuka kwa Yesu?
Hapana.
Bali mhubiri huyo alikuwa jinsia gani?
Jinsia ya kike.
Read on, sister.
If there were 20 women where now there is one who would make this holy mission their cherished work, we should see more converts to the truth.
Kama wangalikuwepo wanawake 20 ambapo sasa yupo mmoja, wanawake ambao wataufanya utume huu mtakatifu kuwa kazi yao ya kuthaminiwa, tutaweza kushuhudia uongofu mkuu zaidi kwa ajili ya ukweli.
The refining, softening influence of Christian women is needed in the great work of preaching the truth.
Ule mvuto mwororo wa utakaso wa wanawake wa Kikristo unahitajika katika kazi kuu ya kuhubiri ukweli.
Kazi kuu ya kufanya nini?
Kazi kuu ya kuhubiri ukweli.
Lakini mwenye dhambi ya waandishi na Mafarisayo
atapinga unabii huo ni mwanaume tu mwenye kazi hiyo.
kwa kisingizio kwamba Aliye na sikio la kusikia darasa
na asikie.
Asomaye
na afahamu.
Naye wa 14.
Mwinjilisti.
Naam.
Asante kwa somo zuri lililohusu ukuhani wa Agano Jipya. Nina swali, ikiwa wanawake watakuwa wachungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ni nani atakayewaandaa kuwa wachungaji? Je, ni wanaume au ni wao wenyewe?
Msikilize Mama White katika Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 322. Msomaji.
It is the accompaniment of the Holy Spirit of God that prepares the workers, both men and women, to become pastors to the flock of God.
Ni ule ushirika pamoja naye Roho Mtakatifu wa Mungu unaoandaa watendakazi wa kiume pamoja na wa kike ili wawe wachungaji wa kundi lake Mungu.
Aliye na sikio la kusikia darasa
na asikie.
Asomaye
na afahamu.
Hebu msikilizaji wa 15.
Mwinjilisti.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wanaosema kuwa mashemasi wa kike hawamo katika vitabu vya roho ya unabii na kwamba kuingizwa kwao kanisani ni pando la shetani wako sahihi? Wanasema Biblia haizungumzii mashemasi wa kike. Ukweli ni upi, mwinjilisti? Tusaidie tafadhali.
Ukasikilize haya yasemayo Mama White katika Manuscript Releases Volume 21 ukurasa wa 97 na 98. Msomaji.
You are not to set an example that women will feel at liberty to tell you the grievances of their home life and to draw upon your sympathies.
Hupaswi kujiwekea mfano ambao wanawake watajisikia wanao uhuru wa kukusimulia machungu ya maisha yaliyomo katika nyumba zao na kuzisisimua huruma zako.
Mama White anamwambia mtendakazi wa jinsia gani hapo?
Jinsia ya kiume.
Read on, sister.
When a woman comes to you with her troubles,
Mwanamke anapokujia wewe akiwa na matatizo yake,
tell her plainly to go to her sisters,
mwambie wazi wazi kwamba anapaswa kuwaendea dada zake
to tell her troubles to the deaconesses of the church.
ili matatizo yake awaeleze mashemasi wa kike wa kanisa.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
asomaye.
Na afahamu.
Go on, sister.
Tell her that she is out of place in opening her troubles to any man, for men are easily beguiled and tempted.
Mweleze kwamba si mahali pake hata kidogo pale amwendeapo mwanamume kumweleza shida zake, kwa kuwa wanaume ni wepesi kushawishika na kujaribiwa.
Tell the one who has thrown her cases upon you that God has not placed this burden upon any man.
Mwambie yule anayekuelezea matatizo yake kwamba Mungu kamwe hajamkabidhi mwanamume awaye yote yule jukumu hili.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
asomaye.
Na afahamu.
Vipi msikilizaji wa 16?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwinjilisti Mukangara, tunabarikiwa mno kwa kipindi cha Mwayachunguza Maandiko.
Naam. Amina.
Mafundisho yako yanaonyesha kwamba baada ya pazia la hekalu kupasuka toka juu mpaka chini, Mungu anataka wanaume na wanawake wafanye kazi yake pamoja. Ulitusomea fungu la Biblia linalosema baada ya pazia la hekalu kupasuka hakuna mtu mume wala mtu mke. Swali langu kwako hili: je, roho ya unabii inakuunga mkono au ni mawazo yako tu? Tuelimishe tafadhali, hasa sisi Wasabato wenzako tunao yaamini maandishi ya Mama White.
Msikilize Mama White katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 392. Msomaji.
If I had my diary here, written during the last trip to Denmark, Norway, and Sweden,
Kama ningelikuwa na kitabu changu cha kumbukumbu za kila siku hapa kilichoandikwa kipindi cha safari yangu ya mwisho huko Denmark, Norway na Sweden,
I could read to you some of the things therein.
ningeliweza kukusomea baadhi ya mambo humo.
In a vision of the night, I was passing through the rooms of the institution and saw the very scenes which did take place there in this familiarity.
Katika njozi za usiku nilikuwa nikipita-pita katika vyumba vya taasisi, nami nikaona matukio yale yale yaliyotokea mahali pale katika ufahamu huu nilio nao sasa.
Men with women and women with men.
Wanaume wakiwa pamoja na wanawake na wanawake wakiwa pamoja na wanaume.
My soul was deeply troubled, and I arose and wrote out these things at 1 o'clock in the morning.
Roho yangu ilitaabika mno, nami nikaamka na kuyaandika mambo haya saa 7 za usiku.
I am instructed to say to Elder A and Elder B that they should connect with them men and women who can help them sound the note of warning.
Nimeagizwa kumwelekeza mzee wa kanisa A na mzee wa kanisa B kwamba wanapaswa kuunganisha juhudi zao pamoja na wanaume na wanawake watakaoweza kutangaza sauti ya onyo.
Instruction has been given me in different lines to fit up men and women to be laborers together with God.
Maagizo yametolewa kwa fani mbalimbali ya kuwaweka wanaume na wanawake ili kuwa watendakazi pamoja na Mungu.
Aliye na sikio la kusikia darasa
Na asikie.
asomaye.
Na afahamu.
Naye wa 17, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi, ikiwa kanisa kuwaruhusu wanawake kuwa wachungaji ni kukimbia dhambi ya waandishi na Mafarisayo, je, huko nyuma Mama White aliwahi kuwaonya wanaume wa wakati huo waliokuwa wakiliongoza kanisa ili waiache dhambi hiyo? Ukituthibitishia hilo, tutaamini kwamba kinachoendelea sasa ni uamsho na matengenezo ya kweli na siyo mipango ya shetani kuliteka kanisa. Hebu Mungu akuongoze kutupa jibu sahihi.
Ukakisikia hiki akisemacho Mama White kuhusu abuse of power at church headquarters, Last Day Events ukurasa wa 49 na Testimonies to Ministers ukurasa wa 359 hadi 361. Msomaji.
Men have taken unfair advantages of those whom they suppose to be under their jurisdiction.
Wanaume wamejitwalia fursa zisizo halali dhidi yao wale ambao wamewadhania kuwa wako chini yao.
They were determined to bring the individuals to their terms.
Walikuwa wameazimia kuwatia hao ndugu chini ya shurti.
They would rule or ruin.
Walitaka kutawala, la sivyo kuangamiza.
The high-handed power that has been developed as though position has made men gods makes me afraid and ought to cause fear.
Utawala wa mabavu ulioundwa na kudhaniwa wadhifa umewafanya wanaume kuwa miungu.
Wanaume kuwa nini?
Wanaume kuwa miungu.
Aha.
Unaniogopesha mimi, nao wapaswa kuleta hofu.
Aha. Darasa, nani hawa wanaotiwa hofu moyoni?
Wanawake.
Ha?
Wanawake.
Mmesikia kwamba hofu hiyo inatoka kwa Mungu?
Hapana.
Bali inasababishwa na watu wa jinsia gani?
Jinsia ya kiume.
Go on, sister.
It is a curse wherever and by whomsoever it is exercised.
Ni laana mahali popote pale na kwa yeyote yule anayeuendesha.
Oho. Aliye na sikio la kusikia darasa?
Na asikie.
Asomaye?
Na afahamu.
Twende kwa msikilizaji wa 18.
Mwinjilisti.
Naam.
Kuna washiriki ambao huyabeza matengenezo yanayoendelea katika kanisa la Mungu na kurubuni watu watoke, walihame kanisa, wakiliita kuwa ni Babel. Utawasaidiaje watu kama hao?
Tutamsikiliza Mama White katika Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 63, 68 na 69. Msomaji.
The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventists Babylon
Bwana kamwe hajakupatia ujumbe wa kuwaita Waadventista wa Sabato kuwa ni Babeli
and to call the people of God to come out of her.
ama kuwaita watu wa Mungu watoke humo.
All the reasons you may present cannot have weight with me on this subject,
Rafiki yangu.
Naam.
Hujambo?
Si jambo.
Tafsiri.
Sababu zote unazoweza kuzileta hazitakuwa na uzito kwangu juu ya fundisho hili,
because the Lord has given me decided light that is opposed to such a message.
kwa sababu Bwana amenipa mwanga thibitifu ambao unapingana na ujumbe wa namna hiyo.
My sister,
I know that the Lord loves his church.
Nafahamu ya kuwa Bwana analipenda kanisa lake.
It is not to be disorganized or broken up into independent atoms.
Halipaswi kuharibiwa muundo wake au kuvunjwa vunjwa katika vijipande vinavyojitegemea.
I tell you, my brethren,
Nawaambieni ndugu zangu wanaume,
when anyone is drawing apart from the organized body of God's commandment-keeping people,
pale ambapo mtu yeyote anajitenga na mfumo wa utaratibu wa watu wa Mungu wazishikao amri,
when he begins to weigh the church in his human scales and begins to pronounce judgment against them,
anapoanza kulipima kanisa kwa mizani yake ya kibinadamu na kuanza kutamka hukumu dhidi yao,
then you may know that God is not leading him.
basi hapo waweza kutambua ya kuwa Mungu hamuongozi mtu huyo.
He is on the wrong track.
Anatembea katika njia potofu.
Aliye na sikio la kusikia darasa?
Na asikie.
Asomaye?
Na afahamu.
Na sasa msikilizaji wa 19.
Samahani mtumishi wa Mungu, huko nyuma haikuwa kawaida ya kanisa la Wasabato kuwatumia wanawake kuhubiri. Je, haya ya sasa si matakwa ya wanadamu tu waliojipenyeza ili kuugeuza mpango wa Mungu? Mbona zamani haikuwa hivyo?
Hebu tukisikilize hiki anachokisema Mama White katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 300 mwaka 1885 pamoja na Last Day Events ukurasa wa 203. Msomaji.
Let me tell you that the Lord will work in this last work in a manner very much out of the common order of things.
Hebu nikueleze kwamba katika hizi siku za mwisho Bwana atatenda kazi katika mtindo ulio nje kabisa na mfumo wa kawaida wa mambo.
He will raise up from among the common people men and women to do his work.
Atawanyanyua miongoni mwa watu wa kawaida, wanaume na wanawake, ili kuifanya kazi yake.
Aliye na sikio la kusikia darasa?
Na asikie.
Asomaye?
Na afahamu.
Na msikilizaji wa 20.
Mwinjilisti Mkangala.
Naam.
Ni hakika Mungu amekuita kwa wakati unaofaa utufundishe neno lake.
Amina.
Mimi ni Msabato.
Aha.
Kuna kitu nakiona mtumishi. Wengi wanaohoji utumishi wa kina mama wanajikita kwenye mitume 12 wa Yesu na makuhani wa Agano la Kale wa kabila la Walawi, kwa kuwa wote walikuwa ni wanaume. Ombi langu ni hili: kama ulivyotumia Biblia kutuelewesha, tunakuomba sisi tulio Sabato na tunaoamini vitabu vya roho ya unabii utuelimishe zaidi. Je, Mama White amemzungumziaje mwanamke katika kazi ya uinjilisti kanisani? Mungu akubariki sana.
Ukasikilize haya kutoka kitabu cha Evangelism ukurasa wa 69. Msomaji
When I think of the cities in which so little work has been done,
Ninapofikiria miji mikuu ambamo ni kazi ndogo sana imekwisha kufanyikamo,
I feel an intensity of desire to see men and women going forth
ninajisikia shinikizo la shauku ya kuwaona wanaume na wanawake wakitoka na kuenenda
to the work in the power of the Spirit filled with Christ's love for perishing souls.
katika kazi, wakiwa katika uweza wa Roho, wamejazwa na upendo wa Kikristo kwa roho zinazoangamia.
Consecrated men and women must go forth to sound the warning in the highways and the byways.
Wanaume na wanawake waliojiweka wakfu wataondoka kutangaza onyo katika barabara kuu na njia kuu.
aliye na sikio la kusikia darasa,
Na asikie na afahamu.
asomaye. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, mtu awaye yote akipinga ukweli huu, huyo ana ajenda yake binafsi. Kumsingizia Ellen White au Mtume Paulo kwamba kawazuia hawa viumbe wa Mungu wasihubiri au wasifanye kazi za kichungaji ni kutokujua maandiko, ni kuyapotosha maandiko. Na hicho ndicho anachokisema Mtume Petro katika Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Hebu ukasikilize msomaji.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
Aha.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Naam. Katika nyaraka hizo.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Aha.
Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Kwa nini?
Kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao
Fanyeni nini? Kusudi hao watu gani?
wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu.
Darasa. Huu ni ujumbe ambao Roho
Ayaambia makanisa, makanisa yote, madhehebu yote, watu wote, waumini wote, kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa.
makanisa gani? Au kwa lugha nyingine? Au kwa lugha nyingine? Au kwa lugha nyingine? Walio katika na nini? Na nini? Na nini? Na kwa hiyo ujumbe huu ni nini?
Ni wito kwa mtu kuongoka.
Ni nini tena?
Ni hitaji la maungamo.
Kwa lugha nyingine?
Ni hitaji la toba.
Na ujumbe kama huu
Ni ujumbe wa kufanyia kazi.
ukikufikia ni wewe uone kuwa
Ni ujumbe wa kutafakari.
wakati huo huo ukiwa,
Ni ujumbe wa onyo.
lakini pia
Ni wito kwa mtu kuacha dhambi.
ikiwemo dhambi gani?
Dhambi ya waandishi na Mafarisayo.
Amen.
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 Kazi aliyonipa Mungu wetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu katika kanisa la Kristo nimeifanya kwa uaminifu, na sasa mbarikiwe watu wa madhehebu yote.
Amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, naamini umebarikiwa kwa somo la leo. Je, hii ni mara yako ya kwanza kuisikiliza redio hii iliyo sauti ya matumaini kwa watu wote? Je, ungependa kuwasiliana na mwinjilisti Mkangara kwa msaada zaidi wa mambo ya kiroho? Ikiwa hilo ndilo hitaji lako, unaweza kumpata kwa simu zifuatazo. Ikiwa ni Voda ni 0767, endapo ni Tigo ni 0715, kama ni Airtel 0784, namba yenyewe ni 314629. Narudia tena kwa ajili yako. Ikiwa ni Voda ni 0767, kama ni Tigo 0715, unayo Airtel ni 0784 na namba yenyewe ni 314629. Hebu uwasiliane naye kwa ujumbe mfupi au upige moja kwa moja. Ni matumaini yetu kuwa umebarikiwa na kipindi hiki na kwamba juma lijalo utawaalika wapendao nao wasikilize kipindi hiki na kubarikiwa. Kwa sasa, endeleeni kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea. Hii Ni Morning Star FM Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote. Na kwa leo mmetusikiliza kutoka Olympus Pre and Primary School, shule ya msingi iliyoko Bunda mkoani Mara.